Kwa Mama Amina ukanichukulie
Dondo hii imejileta do.
Awe dogo vipi?
Nimwambia mlete mawe hapa.
Wasemaje ba mdogo? Eti tutaondoka kivipi bwana?
Sikizeni niwaambie. Hii mali niliachiwa na kaka yangu. Kwa hivyo nyinyi hapa hakuna jambo lolote ambalo mtakalofanya.
Nimekwambia nyamaza kimya kabisa.
Hapo niwe faranga, niwe kifaranga, niwe jini.
Huyu ndiye amesema nataka kujenga huyu. Sasa nakwambia hivi. Hapa hakuna kujenga.
Hapa.
Hii mali niliachiwa mimi na kaka yangu. Na kaka yangu ambavyo hayuko.
Mhm.
Ah, sikiza.
Hakuna ushenzi hapo, hakuna mtu kufanya mambo ya kijinga. Kaeni hapo, kazeni kwa wanaume wapuuzi nini?
Ruto mwanangu.
Dogo hapa atapata chance ya kuendelea kutunyanyasa. Halafu wasema tumsubiri Victor. Atakuja saa ngapi Victor?
Nadhani hata
Katika serikali maisha yetu.
Na majani.
Kwa nini asituache lakini?
One, mdogo hapa hana haki ya kutunyanyasa hapa. Hapa ni kwetu. Hapa hakuna haki yake hapa. Sasa iweje hapa leo anawasumbua sumbua nyinyi anaambia mpande.
Mbona tokea marembo baba yetu alikuwa hapa, mbona kuzusha vurugu hizi? Ha?
Nimesema sitaki maswali mengi. Ninalotaka mimi hapa na muondoke. Ah.
Sasa tukiondoka sisi tuenda wapi?
Baba mdogo.
Sasa kaka. Haubebe alafu unanifanyia kama mjinga tu. Umeketi hapa. Sasa ona, wewe nyamaza. Ukifika tutachukua yale mawe. Unasikia? Mkomando.
Kama lakini naona yangu kabisa hapo, alafu tumalize hiyo shamba.
Nakwambia usikomando. Mimi nimechoka. Hayo yote haya. Ha?
Nini ba mdogo?
Subiri kwanza, subiri kabisa. Sasa mbona yaani mpaka umeleta block unataka kujenga tena wakati mimi nilikwambia usijenge hapa.
Sasa baba mdogo, shida nini?
Niliwaambia hapa mtaondoka.
Ama kwa
Hapa mtaondoka, hapa mtaondoka. Kwanza unaona nimemwambia mlete mawe hapa.
Wasemaje ba mdogo?
unataka tuendelee.
Eti tutaondoka kivipi kwanza?
Sasa niwaambie. Hii mali niliachiwa na kaka yangu. Kwa hivyo nyinyi hapa hakuna jambo lolote ambalo mtakalofanya hapa.
Tukiondoka hapa sasa unataka tuende wapi sisi? Ha?
Mimi nimesema sitaki kujua kama utaenda wapi ama utatoka wapi.
Sasa hivi kwa taarifa yako sasa hivi. Nakwambia hapa hatuondoki hapa.
Sasa mimi nataka
Nenda dukani kwa Mama Amina ukanichukulie sukari na majani.
Sukari nusu na majani.
Eh.
Basi sawa.
Tena ufanye haraka.
Haya.
Haya.
muondoke.
Sasa wewe tupe pale pamoja, tukitoka hapa tutaenda. Umeelewa?
Baba mdogo, kama tulivyosema, wewe kama hizi mali uliachiwa na wazazi wako, si ndio? Wewe na kaka yako ambaye ni baba yetu sisi, na sisi hapa tuliachiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kuwa sisi tunaweza kukuachia mali wewe eti sijui uliachiwa na kaka yako. Sasa mwanzo utarisi vipi mali za kaka yako na watoto?
Hapo sasa jiulize. Baba mdogo, mbona tokea marembo baba yetu ilikuwa hapa, mbona kuzusha vurugu hizi? Ha?
Nimesema sitaki maswali mengi. Ninalotaka mimi hapa na muondoke. Ah!
Sasa tukiondoka sisi tuenda wapi?
Saba mdogo, eh? Yaani mali ulizokuwa nazo huko kote ba mdogo hazijakutosha mpaka hiki kidogo tulichonacho wewe unataka ba mdogo.
Kwanza wewe ni kifaranga kidogo kabisa. Hapa nimekwambia nyamaza kimya kabisa.
Hapo niwe faranga, niwe kifaranga, niwe jini.
Huyu ndiye amesema nataka kujenga huyu. Sasa nakwambia hivi.
Hapa hakuna kujenga.
Hapo.
Hii mali niliachiwa mimi na kaka yangu, na kaka yangu ambavyo hayuko.
Ah, sikiza.
Sasa nakwambia hivi. Mimi hapa nitajenga. Maana hapa ni kwetu. Umeelewa? Hapa ni kwetu.
Sawa, kama ni kweli. Mimi najua hii mali ni ya kaka yangu na tuliachiwa na baba.
Mtambo, mbona hufiki? Shafika, ni hapo nilikuwa naenda. Ni hapa. Ni hapa. Nilikuwa nimebandika maharage. Unataka upike maharage na nini? Sijui mama ndo aliniambia.
Abe mama. Abe mama.
Marahaba. Mama,
Salama, karibu. Haya Mary, umefanya nini?
Hapana, nilikuwa nimeenda mjulia hali.
Umeenda mjulia hali, mbona hujaaga hapa nyumbani?
Nilikuwa na haraka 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 kidogo.
Haraka gani na kufanya utoke hapa nyumbani bila kuniambia? Ilikuwa haraka gani?
Hapana, nilikuwa na haraka kiasi.
Una haraka? Kwa hiyo kama una haraka huwezi kuaga mama.
Mama alikuwa amejipumzisha.
Mimi nani? Kwa nini kama unataka uniage?
Tulikuwa pamoja mama, huyu hata sio na shaka.
Mlikuwa pamoja? Haya.
Wewe ni ya kaka yako. Mimi ni ya baba yangu. Baba yangu.
Yangu. Hamtaki akamiliki kwa sababu yenu. Sasa sikieni. Nikitoka hapa. Nikitoka hapa. Nikirudi sitaki kuwakuta nyuso zenu.
Sasa tukiondoka hapo tuenda sasa.
Kwa hivyo nataka mimi nikwambie mahali kwa kwenda.
Nimechagua kusimamia haki za wanyonge wanaosaka kila siku, lakini hawalipati tonge. Nitapigana mpaka tone la mwisho, tone la jasho, tone la damu. Saliti nyinyi mnadhalilisha Bwana akaniachisha kazi kamanda.
Uchumi wa Ruto mwanangu. Ndio mwanangu, kila kitu uchumi wa Ruto, uchumi.
Haya sasa mtavuna mlichopanda, mtasanda, mtavua vazi la askari, mtavalishwa sanda.
Chimbo gani?
Askari wa kweli naongozwa na moyo, nyota begani kwangu never be loyal.
Naona nikitembea kwa Mr. Musa. Oh, Mr.
Wangapi wanapotea kwa madawa hizo sawa pesa.
Musa huyu hapa juu pale kwenye kile kilima pale.
Bosi wangu kawachawa, naheshimu kazi kama navyoheshimu wazazi.
Hapo pale kuna shimo fulani pale sasa.
Siwezi kudhalilisha gwanda kaki, naheshimu vazi, naheshimu vizazi vya sasa na vijavyo.
Wale watu wafanya shimo pale. Kwa hiyo bwana tafuta kwa vijana bwana Shimo laenda kama futi ngapi?
Kisha mko hapa, nilishakula kiapo.
Ah, tegemea haja naambia, lakini sasa mimi naona iko poa. Ni basi itabidi tumpitie pitie. Kama kwa sawa basi.
Tunauza madawa sio kwamba tumedhamiria, ndio hatutendi haki, ni tuna familia zinahitaji kula, watoto waende shule.
Ah, mimi niko sawa. Au kwa uko poa? Mimi niko fuba. Basi cheki hata baadaye nitapitia mwanangu, sasa hakuna pesa mwanangu. Kwa baadaye nitapitia nimwambie elewa kama vipi.
Hii ni biashara inayotufanya tule. Hatupo tayari tuwe masikini, tumeamua kujiajiri, ndo shughuli inayotuweka mjini. Hasa mlitaka tuwe omba omba, tupo safi na kazi yetu inasonga. Tupo tayari kupoteza uhai wa mwanadamu yoyote atakayediriki kusema nafanya shughuli haramu. Tuwe masikini, tumeamua kujiajiri, ndo shughuli inayotuweka mjini. Hasa mlitaka tuwe omba omba, tupo safi
Na kazi yetu inasonga, tupo tayari kupoteza uhai wa mwanadamu yoyote atakayediriki kusema nafanya shughuli haramu. Tumeshahonga pesa nyingi kwa maaskari kuhakikisha wanafunga midomo yao na shughuli zinaenda shwari. Hatumiliki magenge majambazi, bali ni vijana na ni njia ya ajira. Hii ni kazi, heshimu kazi yako na heshimu kazi yangu. Usinifundishe namna ya kuishi, wewe sio mzazi wangu.
Uwe mwema au mbaya ni machaguo, chunga chaguo la moyo na kifo waga kituo. Kuwa chaguo la pili ni mbinu ya kuitesa roho, na tunaishi mara moja, umechagua haramu bro. Ugumu wa hali usifanye uchague madawa, kama ukichagua ujangili ni kuangamiza mitaa. Wangapi wanaishi nje ya ndoto, maisha ya msoto kisha
Moyo nyota begani kwangu, never be loyal. Wangapi unapotea kwa madawa hizo sawa, kisa pesa. Bosi wangu kawa chawa, na heshimu kazi kama navyoheshimu wazazi. Siwezi kudhalilisha gwanda kaki, naheshimu vazi, naheshimu vizazi vya sasa na vijavyo, nitahakikisha mko happy. Nilishakula kiapo.
Nini mwanangu? Dondo hii imejileta do.
Tunauza madawa, sio kwamba tumedhamiria, ndio hatutendi haki, ila tuna familia zinahitaji kula, kulala, watoto waende shule. Hii ni biashara inayotufanya tule, hatupo tayari tuwe masikini. Tumeamua kujiajiri, ndo shughuli inayotuweka mjini. Hasa mlitaka tuwe omba omba, tupo safi na kazi yetu inasonga, tupo tayari kupoteza uhai wa mwanadamu yoyote atakayediriki kusema nafanya shughuli haramu. Tumeshahonga pesa nyingi kwa maaskari kuhakikisha wanafunga
wa hali usifanye uchague madawa, kama ukichagua ujangili ni kuangamiza mitaa. Wangapi wanaishi nje ya ndoto, maisha ya msoto, kisha uchaguzi wa maisha, ndoto zishapotea kwa upepo. Wanautesa mwili na akili, ama kweli dunia mapito. Ungefanya uchaguzi wa kweli isingekuleta hapo ulipo. Unaweza kuwa askari na bado kuchagua kifo, kuitunza jamii kiukweli, penzini ukageuka mtoto. Chaguo la moyo ni ujasiri uliokithiri, kama ukichagua loyo ujue hujachagua ukatili na ujangili. Chaguo la moyo wenye ufedhuli, wenye askari, chagua kuilinda haki na kweli.
Utaangalia wewe. Ona, wewe umeniambia nitoke hapa niende kwenye nitaenda. Nitaenda wapi?
Sikia kwa mdogo. Kama Hapa hakuondoki mtu, kwa sababu wazazi wetu walituacha hapa.
mliachiwa na wazazi wenu.
Haiwezekani eti leo hii atoke mtu sijui eti from nowhere huko eti oh, hapa ondokeni niliachiwa na kaka yangu. Kivipi? Wakati anaondoka baba yetu hakutuambia kuwa kuna kaka yangu atakuja kuchukua hizi mali. Tunachojua sisi hizi mali ni za wazazi wetu na zitabaki kuwa za wazazi wetu.
Sasa ninachotaka wa mdogo. Wewe chukua miguu yako na uende. Msikie?
Lakini mimi naondoka. Rudi.
Sasa wewe uondoke, usiondoke, hapa hakuondoki mtu.
Sawa. Wewe kwa kichwa ngumu. Mimi naenda na nikirudi hapo ndo utajua mimi nani. Hapo ndo utajua mimi nani. Sawa.
Hapa hakuondoki. Kwanza ndo naendelea kubeba sasa.
Nyi bebeni.
Wewe nenda.
Nyi bebeni.
Oh, baba mdogo.
Nenda, nenda.
Utaenda sasa.
Yatajengwa.
Utaingia tena gari lingine.
Hapa ni pangu, sio kwenu.
Patajengwa ama nenda.
Baba mdogo.
Nenda.
Mdogo. Sikia.
Nenda.
Achana naye. Achana naye. Baba mdogo, lakini ujue chenye unachofanya sio vizuri. Wakati baba yetu alikuwa hapa na mama yetu, kwa nini hukufanya hivyo baba mdogo? Sasa hizi mbona umebadilika?
Mimi nimesema sitaki maswali.
Wewe nenda.
Mimi sitaki maswali.
Nenda.
Nenda. Nenda.
Sisi kama ni kubeba
Kirudi hapo nikia wakuta tena mimi.
Hapa.
Wacha kuharibu siku, nenda huko.
Sasa mbona siku ya kisirani tena kaka, wewe ndio umeanzisha haya mambo.
Sasa mimi
nilikuwa nimetulia hapa nakwambia, alafu wewe unaniletea hosi sijui hubebi. Hayo yote umeyaleta wewe. Sawa, basi tufanye kazi.
Usijiendelee.
Siku zingine bana wazee hata sijui kawa nakaa vipi eh?
Utapika sima na mboga gani? Utapika na sima ama utapikaje? Chakula chochote. Haya, ni sawa.
Feli na hiyo waga ni mbaya zaidi ya wizi ama kuipinga
Mavipi mwanangu?
Sema.
serikali. Yule alichagua ujangili kisa tu uduni wa hali, ila chaguo lake la kweli kuifanya dini halali.
Ndio zetu tumpitie Hamso. Anaweza kuwa na michongo mingine.
Sasa tusipitie Hamso basi.
Chagua ujasiri ni nguvu ya moyo, usifeli.
Unajua cheki. Hata sasa tukimpitia tuweza tumkose huko kwao.
Twende tumpitie Hamso, anaweza kuwa yuko na michongo mwanangu.
Baadaye nao achana na mtu.
Hamso ana michongo ule, tunaelewa.
Ah, michongo gani?
Ubaya wako ni huo mwanangu.
Ah, sivyo nao lakini cheki. Unajua sasa hata tuweza mkosa sasa nao. Cheki.
Hamso ana michongo mwanangu.
Ah, tukaze tu hapa na tukaze tu hapa.
Ubaya wako ni huo. Mimi nakupigia madili ya pesa alafu wewe unanibwaga.
Cheki. Ah, sivyo lakini cheki tumpitie baadaye kama baadaye baadaye vile nao bro.
Angalia, tumpitie Hamso, wewe utaenda ama
Wewe ndio unataka kuishi hatari sasa.
tumpitie Hamso.
Ah, vipi nawe bro?
Kwa hiyo utaenda ama
Ah, twende zetu basi.
acha nitie hiki kijaba najiwekea jioni.
Mitaa wangapi wanaishi nje ya ndoto, maisha ya msoto, kisha uchaguzi wa maisha, ndoto zishapotea kwa upepo. Wanaotesa mwili na akili, ama kweli dunia mapito. Ungefanya uchaguzi wa kweli singekuleta hapo ulipo. Unaweza kuwa askari na bado kuchagua kifo, kuitunza jamii kiukweli, penzini ukageuka mtoto. Chaguo la moyo ni ujasiri uliokithiri. Kama ukichagua loyo ujue hujachagua ukatili na ujangili. Chaguo la moyo wenye ufedhuli, wenye askari, chagua kuilinda haki na kweli. Maisha safari, penzini usiwe chaguo la pili. Kubia madawa ni chaguo la waliofeli, na hiyo waga ni mbaya zaidi ya wizi ama kuipinga serikali. Yule alichagua ujangili kisa tu uduni wa hali, ila chaguo lake la kweli kuifanya dini halali. Chagua ujasiri ni nguvu ya moyo, usifeli.
Wapi?
Hapa ameketi hapa na kuna jaba.
Sasa mbona hakuna mtu hapa?
Ulikuwa hapa sasa hivi.
Sasa wako wapi?
Ulikuwa hapa, angalia majani ya jaba haya. Ulikuwa hapa sasa hivi.
Sasa wameondoka wameenda wapi?
Sijui.
Wameenda wapi?
Ulikuwa hapa sasa hivi mama, sijui ameenda wapi.
Hawa watu wananichezea. Walikuwa hapa muda si mrefu, sasa hivi wametoka hapa.
Ndio.
Ama unanidanganya wewe?
Sikudanganyi, ulikuwa hapa sasa hivi.
Nikiwashika hawa watu hawa. Nikiwashika hawa watu hawa. Watatamani ardhi ipasuke, waingie hapo ndani. Tuondoke.
Kaka, mimi mambo mengine yananichanganya, sijui sasa. Lakini kwani baba mdogo ameamka na lipi leo? Kila akija baba mdogo anajipya. Sasa tutafanya nini?
Sijui. Ama tumsubiri vipi?
Lakini ujue tukiendelea kumsubiri baba mdogo hapa atapata chance ya kuendelea kutunyanyasa. Alafu wasema tumsubiri Victor, atakuja saa ngapi Victor?
Nadhani atakawia.
Lakini ujue Victor pia ana mambo mengi kaka. Anaweza akatoka kazini huko akapata pia na yeye changamoto kibao zimejaa kaka. Alafu cha kushangaza kila kukicha ni sisi.
Tutafanya nini? Lakini nadhani cha kufanya tumsubiri yeye.
Sawa, ni vyema kumsubiri pia, lakini ujue tukiwa tunamsubiri ndo mambo yanazidi kuharibika. Sasa hivi unajua baba mdogo ameondoka hapa amekasirika. Unajua akirudi atarudi na lipi?
Hapo ndo sijui pia mimi.
Mimi hata nasikia nimechanganyikiwa. Mimi mwenyewe tu nilikuwa nasikia vibaya. Sasa hii yani hata sielewi kama nifanye nini.
Sasa tutafanya nini sasa?
Najipa matumaini nitafute nisichoke, moyoni nikiamini kuwa Mungu ni wetu sote. Ila mbona kwangu sasambu sasambu, sipati usiku si mchana, ama kitabu cha riziki yangu tayari kimechanwa. Hey, hey, mama mama chama namo, oh mama oh, oh. Yeah mama yeah.